Kwa kuitikia wito. Kama mnavyotuona hapa, sisi tupo kama Wakishua Group Limited, na siku yetu ya leo tumewaalika rasmi kwa maana ya kuintroduce au kutambulisha kazi zetu rasmi, na tuna zawadi mbili ambazo kama mnavyoziona hapo. Tunashukuru Mungu kwa maana pia tuko katika harakati za mipangilio ya nchi na vinginevyo. Ratiba yetu ilikuwa kesho, lakini ilibidi tuwaharakishe ili tuweze kupisha tukio kubwa la nchi. Yeah. Kwa kuanzia, tunashukuru Mungu, siku ya leo imeanza salama, na ingawa tumechelewa kidogo, inabidi mtusamee kwa sababu kiongozi wetu Fideliso alikuwepo safarini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tulipambania na tumefika. Kikubwa tukio la leo ni kuwakaribisha rasmi na kumtambulisha Fideliso rasmi katika tasnia yetu ya mziki, katika biashara yetu ya mziki, na program yetu inaanza rasmi leo. Tuko live katika mitandao yote na tutatambulisha rasmi nyimbo zetu mbili ambazo tayari ziko mikononi mwa wadau wetu na ziko zinapatikana katika platform zote. Baada ya kusema hayo, ningependa kukaribisha maswali, na kabla ya maswali naomba ndugu yangu aweze kuongea kitu kidogo. Yeah, Fideliso.
Kwanza nawashukuru sana kwa kuweza kuja kutusapoti. Kikubwa tunahitaji ushirikiano ili tuweze kupiga hatua, tutoke hapa tulipo, tuzidi kusonga mbele. Tumeachia ngoma mbili ambazo sasa hivi ziko hewani, kwa hiyo Watanzania wazipokee, kwa hiyo watoe support yao, wasituangushe, na sisi hatutowaangusha kwa hiyo, kwa sababu tumejipanga vizuri tu kuachia ngoma nyingi zaidi ya hapa. Yeah. Ngoma ziko mbili, tumeachia ngoma mbili ambayo inazungumzia mapenzi kiujumla, mapenzi ambayo ni matukio yapo kila siku yanaendelea kuwepo. Na ngoma nyingine ni ngoma ya kubengi ambayo inazungumzia maisha tu ya kawaida, klabu hivyo, starehe. Yeah, vitu kama hizo.
Kuna collaborate yoyote ama ni ngoma ambayo umeimba mwenyewe?
Hizo zote nimefanya peke yangu, niko mwenyewe. Kama kutakuwa na collab basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu mbele huko tunategemea litatokea.
Sasa hivi nyimbo zinapatikana kwenye platform ipi na ipi na ipi?
Tunashukuru kwa sababu tunadili na Distro Distribution Company. Kwa hiyo wamejitahidi, tupo live kwenye iTunes, Spotify, YouTube. Mungu akijalia kesho tupo live platform zote. Na cha kuongezea, so far tumekamilisha kazi zake chache hapa nchini, alafu tutatoka nje ya nchi kwa sababu ukija ukiangalia kazi na nguvu anayoweka Fideliso ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kuipa mipaka ya hapa nchini peke yake. Kwa hiyo tuna mawasiliano na wenzetu hapa wa karibu Kenya na vile vile Uganda. Kwa hiyo Mungu akijalia, ilikuwa tuondoke mwezi huu, ingawa na harakati na nini, kwa hiyo tumechelewa kidogo. Kwa hiyo tuna kazi tunaenda kufanya Kenya. Hiyo ipo kwenye process ambayo tunaandaa EP. Na huyu ndo atakuwa ndo msanii wa kwanza kufanya press release. Kila ngoma lazima tuwashirikishe wadau na zinatoka. Alafu tunakuja kutoa EP. Kila kazi lazima tuwakaribishe wadau alafu tuipeleke sokoni. Yeah.
Labda tumeomba kionjo, mwandishi mwenzangu ameomba apate ladha kidogo, lakini kama hajatupa ladha kwa sasa kuna aina nyingi za muziki kibongo bongo, tunajua single inatembea sana, lakini wapo wanafanya bongo flavor, mapiano na kadhalika.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye anakuja na aina gani ya mziki kujitambulisha kwenye soko la mziki Tanzania na kimataifa. Lakini pili, yeye kama Fidelixo anauona wapi mziki wa Tanzania kwa maana ya ushindani, na yeye amejipangaje ili kuja kufiti kwenye soko ambalo tunajua mziki wa bongo na kimataifa sio kazi nyepesi.
Ndio. Yes. Ndio.
Hayo mawili hebu atueleze yeye.
Lakini pia na kuongezea, ni msanii gani labda mkubwa kwa hapa Tanzania ama nje ya Tanzania kwa huyu msanii kwa Fideliso?
Yes, yes. Ndio. Kwangu au kwa Fidelis? All right. Fidelis. Yeah.
Aina gani ya mziki unafanya?
Muziki ni Bongo Flava ambayo na mapiano. Nafikiri ni Bongo Flava yote kwa sababu tunachanganya. Yeah.
Kwa kuongezea hapo yaani mziki wa Fideliso yeye anapita pande zote,
Alafu
Okay.
ambayo ni Afro beat, Afro pop, ambayo hiyo ni international. Kwa hiyo tuna soko la hapa nchini na tuna soko pia la international.
Okay. Okay. Aha, ushindani huko.
Ushindani ni mkubwa sana, na ninawaaminisha wadau wote kwamba huyu ndo anakuja kutuletea Grammy kwa maana ya kazi ambazo ziko tayari.
Amejipangaje? Okay.
Tutaanza na haya madubwana mawili, alafu nyewe wenyewe mtaongea.
Aha, tuzo ambazo zimeshindwa kuletwa na wasanii wakubwa kama kina Diamond, Ali Kiba, huyu Fideliso atatuenda kutuletea, si ndio?
Yes. Hatua chache tu, hatua chache tu.
Okay.
Hatua chache. Kikubwa ni ushirikiano kutoka kwenu wadau na wadau wote katika biashara hii ya sanaa. Sisi kama Wakishua Group Limited, brand imejitosheleza kabisa yani. Kwa hiyo tuko kamili.
Swala la dada huko.
Yeah.
Msanii gani mkubwa ambaye ungependa kufanya naye?
Msanii mkubwa, yani kifupi msanii yoyote mkubwa ambaye tutaelewana, tutakubaliana, mimi nitafanya naye kazi. Sina mtu fulani bwana, mimi ningefanya na fulani bwana, kwa sababu wote wanafanya kazi vizuri.
Bwana Fideliso, tangu wewe utambulishwe au tangu uanze kuwa msanii kwenye posti zako 53 za Instagram haujaamua kuonyesha sura yako.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni umeamua kwa identity yako, kuna mtu umemuiga ama kuna kitu unakificha?
Yeah.
Wacha jibu mwenyewe msanii.
Hapo ngoja nikae pembeni kidogo, maana mimi sura yangu mnaiona.
Yeye bwana, hiyo style.
Kwa hiyo vile vile na kutokana na taratibu za kiutawala pia tuko karibu na baraza na wale pia wana official document ambao tutawapelekea. Kwa hiyo atatambulika na wazazi kama wazazi wetu BASATA, lakini kwa maana ya brand hiyo ni namna nyingine ambayo mtakuja kumtambua baadaye.
Kwa hiyo sasa hivi wewe mwenyewe umeamua kwenda hivyo mpaka muda gani? Hilo kwako mwenyewe naomba.
Yo.
Yani kwanza mimi nikiwa hivi kwanza najisikia niko wapi sana. Yani hakuna ambacho mimi ninapoteza, sipungukiwi. Alafu najiona niko mwenyewe. Yani kwa sababu wasanii wote unaowatazama wote wanaonekana sura zao, lakini mimi niko mwenyewe. Kwa hiyo hata ukiniona kokote unajua kabisa yule pale bwana Fideliso. Yeah.
Kwa hiyo tunasema umemuiga Soudy Brown.
Hapo naweza nikaingilia kidogo. Ndugu yetu Sudi ni mdau wangu, kwa hiyo nimemletea ndugu yake, kwa hiyo apambane naye ili tuendelee kusogeza ili gurudumu letu la sanaa liende mbali zaidi. Tunaomba ushirikiano wa kutosha.
Hizo nyimbo mbili tayari zina video ama bado?
Video tushafanya, ila kuna utaratibu ambao tunasubiria makubaliano na tarehe na kila kitu kutoka kwa wadau, maana kila kitu tunashirikisha wadau wengine. Na pia tunasubiria kupisha tukio kubwa la nchi. Baada ya hapo kukipoa tu na sisi tunalipuka. Tunashukuru sana kwa siku ya leo.
Hawezi kutoa ladha kidogo? Watu wameomba kidogo
Kapela kabisa.
Sasa kuna namna mbili hapo, mnatakaje?
Yeye
Yeye
Yeye tu, si tunapokea.
Okay, poa, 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 poa. Oi.
nyimbo
au si?
Oi.
iliyopendwa sana studio. Nyimbo iliyopendwa sana studio tusikie.
Nyimbo ambayo imependwa sana.
Mimi naweza nikachagua. Kuna hii inaitwa E Bwana We.
Bwana we, tuondoke.
E Bwana We.
Tupe vitu.
Tuondoke bwana we.
Twenzetu.
Ebana we, ebana we, ebana kama jana, afkina sisi yaro, chacha, mura mangana, acha, sini majambaz, acha, sini majambaz.
Acha.
Oya maninja wenye vibe waite kati, wauni wamegunjani, yani lengi ngundani, wauni wamegunjani, yani lengi ngundani. Oi, inatosha hiyo.
Inatosha, naona mna vibe kidogo hapo. Karibu.